Haleluya. Umuhimu wa tatu, umuhimu wa maombi ya wale waombaji. Umuhimu wa tatu ni huu: maombi yalimpa Mungu uhalali wa kuzaa jambo jipya kwenye eneo sahihi. Narudia tena, maombi yalimpa Mungu uhalali wa kuzaa jambo jipya kwenye eneo sahihi. Tuangalie habari hii kutoka kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Anauliza mfalme Herode, Kristo azaliwa wapi? Yaani anatafuta eneo mahususi, Kristo azaliwa wapi? Mstari wa 5 unasema, nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona nabii ilikuwa imenenwa na nabii, na huyu si mwingine ni nabii Isaya, alikuwa ameshatabiri ya kwamba Kristo atazaliwa katika mji wa Bethlehem, mji wa Daudi. Kwa hiyo nitaka ujue na nitaka uone hapa kwamba ilikuwa imeshanenwa kwamba Kristo anatakiwa kuzaliwa kwenye mji maalum kabisa ambao ni Bethlehem. Sasa kuunganisha habari hii, nataka uone hapa maombi namna yalivyofanya kazi ili jambo jipya Kristo liweze kuzaliwa kwenye eneo mahususi, kwenye eneo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tusome pia kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasema hivi: siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Kwa hiyo hii ilikuwa ndio sensa ya kwanza duniani ya kuhesabu idadi ya watu wote wa ulimwengu. Ilikuwa ndio sensa ya kwanza kabisa ambayo aliitisha huyu Kaisari anayeitwa Augusto, ambaye alikuwa ni mtawala wa dola ya Rumi. Kwa wakati huo dunia ilikuwa inatawaliwa na dola ya Rumi. Tuendelee. Mstari wa 3 unasema hivi: watu wote wakaenda kuandikwa kila mtu mjini kwao. Kwa hiyo sensa, wito huu wa sensa ulipelekea watu wote sasa waweze kurudi kwenye miji yao ya asili, mahali walipozaliwa. Ukija mstari wa 4, Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi. Kwa huyu Yusuf ambaye alikuwa amemposa Mariamu, walikuwa wanakaa sasa Galilaya, mji wa Nazareti. Kwa hawakuwa kule Bethlehem. Sasa hii sensa iliwasukuma. Sensa hii ilikuwa ni sababu mojawapo ya kuwafanya wao waweze kurudi kwenye mji wao wa kuzaliwa wa asili. Kwa Biblia inasema wakarudi sasa kwenye kwenda kule Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi. Mstari wa 5 inasema ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Haleluya. Kwa nitaka uone habari hii ya kuzaliwa kwa Kristo katika eneo sahihi. Yale maombi ya wale waombaji, wakati wanaendelea kuomba wale wakina nabii Ana, binti Fanuel, mzee Simeon, wale wachungaji, wale mamajusi wa kutoka mashariki, yale maombi yalimpa Mungu uhalali wa kuzaa jambo jipya Kristo kwenye eneo sahihi.
Kivipi? Tazama, manake naamini wakati wanaomba huyu Kaisari ambaye alikuwa ndio kiongozi, ndio mtawala wa utawala wa Rumi, alijikuta anapata wazo la kuanzisha sensa ili watu wote dunia nzima waweze kuhesabiwa. Kumbuka hili jambo halikuwepo, ni jambo jipya kwa liliingia ndani yake. Kwa alijikuta tu amepata wazo kwamba natakiwa ni hesabu idadi ya watu wote wa dunia nzima ambao wako chini ya utawala wangu ili nipate kujua wako wangapi. Kwa kila mmoja alilazimika kuweza kurudi mahali alipozaliwa, sehemu ya asili yake. Kumbe tu nataka uone muunganiko huu. Kumbe tu hili ilikuwa tu ni njia ambayo Mungu aliiachilia, ikapita kwa kiongozi. Sasa yeye akaona tu kama wazo limemjilia la kuitisha sensa, kumbe ni maombi ya wale waombaji. Wakati wanaomba, Mungu anaachilia mawazo yanapita mahali ambapo yanatakiwa sasa yaende, mpaka kusababisha sasa jambo jipya liweze kuzaliwa mahali sahihi. Ndipo unaona sasa Kristo anaenda kuzaliwa kwenye mji ule wa Bethlehem, mji wa Daudi, kwa sababu sensa hii ilimsukuma Yusufu wakati yuko kule Galilaya, mji wa Nazareti. Kwa hiyo ilibidi atoke kwa sababu ya ile sensa, arudi mpaka kwenye sehemu ya asili yake, eneo la asili yake alipozaliwa. Ndipo na Yesu akazaliwa huko huko wakati wako huko kuhesabiwa sensa. Kwa hiyo mimi nataka uunganishe na maombi. Maombi ndiyo yaliyopelekea yule mtawala yule Kaisari Augusto akapata wazo la kuanzisha sensa kwa wakati ule wa kuhesabu idadi ya watu wote dunia nzima. Kwa lile jambo la sensa halikuja kimakosa, lilikuja kimkakati. Kwa mkakati ulikuwa ni mkakati wa Mungu ili kusababisha sasa Yusufu aweze kutoka kule Nazareti ili aje huku mji wa Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiendelea kuomba juu ya Tanzania, utaona na saa nyingine tunaweza usielewe sana, lakini maombi yanacho jambo mojawapo ambayo yanafanya utashangaa Mungu anasukuma sasa. Kama kuna jambo linatakiwa aidha litokee mkoa fulani, kijiji fulani, wilaya fulani, au kuna mradi unatakiwa ujengwe, au kuna chuo kinatakiwa kijengwe. Kwa hiyo Mungu ataanza kusukuma sasa taratibu. Atatumia tu watu hao unaowaona, anaweza kutumia mtu yoyote. Ila sasa waombaje, kati tunaendelea kuomba, ndio Mungu saa nyingine anaachilia wazo kwa kiongozi, anaachilia wazo kwa mtu fulani ambaye pengine ana mamlaka au ana ushawishi fulani, akisema lile jambo linapelekea sasa linaenda kutokea katika kijiji fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tuendelee kuomba kwa sababu kitu fulani kuwepo kwenye eneo fulani maalumu kuna sababu zake. Kwa hiyo ndio maana Mungu pia kagawa maeneo mbalimbali, mikoa, nchi, wilaya. Kuna sababu zake za msingi za kiroho. Lakini mimi ninachotaka tu ujue kwamba yale maombi yalisababisha Kristo aweze kuzaliwa katika eneo sahihi. Haleluya. Somo linaendelea. Mungu akubariki sana.